Saseni marafiki zangu, niwaambia ukitaka kukaa katika uwepo wa Bwana utazidi na kuachilia moyo wako kwa kawimbo. Na ninapokamaanisha kawimbo ni kawimbo kokote, kawe ni kakikamba, Kijaluo, Kikale, Kikisii. Any song in our country, Latin language za iko nje za ki Nigeria. Ukisikia wimbo katika moyo wako na umesikia umekuja, achilia. Na mara nyingi shetani anatufanyisha kazi nyingi duniani hii, we are very busy, ili tusije tukaunganika na Roho wa Mungu ama katika uwepo wa Mungu. Ukitaka ukae katika uwepo wa Mungu kikweli, lazima utakaa katika maombi ukisema, Baba, chukua mimi unipe wewe, ongezeka kwangu mimi nipungue, chukua hekima yangu ndogo unipe hekima yako, Nifungue akili zangu kama vile wewe, sio kama vile mimi. Niongoze na uongozo wa Roho wako Bwana, nisaidie, maana msaada wa mwanadamu ni mdogo sana. Hata president akaja hapa akusaidie, ni kama msaada kadogo, lakini Mungu akianza kukusaidia. Kumbuka Daudi, kijana mdogo ambaye alifahamu nguvu za Mungu, akiwa mlisha kondoo na mbuzi huko kichakani, alielewa Mungu aliyempa nguvu za kumuua mbwea, mbea ambao ni mbwea na mnyama simba, ndiye atakayempa nguvu za kumaliza huyu the Goliath giant. Kwa hivyo zile obstacles zinakuja katika njia yako, jua yule Mungu aliyekupatia ushuhuda kitambo. Inaweza kuwa alikupatia ushuhuda ukapata sponsor shuleni, ukakuwa mgonjwa ukapona. Kuna mambo Yesu alikufanyia. Kumbuka huyo huyo alikufanyia hayo yanaonekana ni madogo. Ile obstacle inaonekana iko mbele yako inakaa ki giant, ki obstacle, ndiye atakayekupatia victory. Na utatumia jina lake kupata ile victory. Kwa hivyo nataka turudi tena katika wimbo. Tumtukuze Bwana na wimbo mwingine. Tumwambie Bwana, nataka kukaa uweponi mwako. Nataka tukujue zaidi. Nataka tutembee na wewe Bwana. Na kutembea katika uwepo wa Bwana tumesema ni kukaa katika matafakari ya neno la Bwana na katika wimbo. Na kuomba, usiniwache. Mwana wa Daudi nihurumie. Locate me in your mercy, locate me in your favor. Take more of me, give me more of you. Take more of my weakness, give me more of your strength. Take more of my little knowledge, give me your knowledge. Take more of my little thinkings and thoughts, give me your thinking and your spirit. Who can help me to think far. Chukua wakati wa kuomba maneno ambayo ni mazito. Maneno mazito ya kumkaribisha Yesu, kumwambia nipungue mimi uongezeke wewe kwangu. Maneno mazito ya kumwambia Bwana niongoze, hatua zangu zikienda peke yake ninafika kidogo, lakini nikitembea na wewe ninafika mbali. Huyo ni Mungu wetu. Na tukimruhusu tutafika mbali hakika. Mimi nataka anifanyie muujiza ambao utanifanya nibaki ni kama ni mwenda wazimu, siamini kama ni mimi tena. I am trusting him for a big miracle. And that is why I'm releasing myself in his presence where I cannot, he is able. Na nikiwaambia hivi najua ya kwamba Bwana ana uwezo wa kufanya makubwa. Nimemuona. Nawe utamuona. Yesu anaonekana kwa macho ya nyama. Akishuka kuonekana, maadui watashika midomo waseme hawakujua hivyo. Wacha tuimbe pamoja. Ni wimbo wa tenzi na napenda nyimbo za tenzi na zinanibariki na zitakubariki. Na najua unazijua, basi tuimbe pamoja. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, gurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, gurumo, vitu vyote vingi, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia. Nikikumbuka pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi atakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi atakaporudi kunichukua twenda kwenda mbinguni, nitashukuru, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Tunamwimbia maana yeye ni mkuu sana.
Aketie katika kiti cha enzi, utukufu ni wake, baraka milele na milele. Amina.